Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Yaani nikiondoka muda hivi alafu sijawaona, ai. Au hamnitaki. Kwa hiyo mimi nawamisi na nyinyi mnanimisi, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunamisiana. Kumisiana oye. Juzi bosi wetu Mheshimiwa Bashungwa alikuja, na nilimwambia kwa ukweli kabisa, Mheshimiwa Bashungwa, moja, sijawahi kuwa mkuu wa mkoa tangu kuzaliwa. Pili, sijawahi kuwa waziri tangu kuzaliwa. Nilikuwa na hamu sana siku moja nafasi ikitokea hivi sehemu fulani kuna uwazi na mimi niwe waziri. Lakini sasa hivi wazo hilo sina kabisa kabisa kabisa. Akaniuliza kwa nini, nikasema wabunge wa mkoa wa Manyara ni ving'ang'anizi. Sasa afadhali wangekuwa wanafanya fujo, ni mambo yameshaelezwa kwenye ilani, na wanasumbua zaidi mawaziri kuliko sisi wakuu wa mikoa. Kweli au si kweli? Si hapo tulizungumza vituo vya afya kadhaa, tulizungumza barabara za TARURA kadhaa, maji tulizungumza kadhaa. Na mbunge wa mkoa wa Manyara utamkwepa wapi? Kwa sababu Watanzania siku hizi ni wajanja sana. Mbunge anapokuwa mzuri wanamrudisha tena. Alafu mimi naendelea kusubiri tu. Kwanza sina uhakika, juzi juzi nimenusurika. Bosi mkuu mtayarishaji wa kipindi Mama Samia amefanya mabadiliko ya kawaida tu ya nia njema. Lakini sasa unajua Kiswahili hakinogi hivyo. Ukitaka Kiswahili kinogi usema katembeza jambia 9. Jambia 9. Katika hao wakuu wa mikoa waliotembezewa jambia mimi sikuwemo. Hapo padogo hapo. Hapana, hii ni maneno au si? Mama kutembeza jambia hapana, alifanya mabadiliko, sawa? Mama amebadilisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7. Mimi sikuwemo. Pafupi hapo. Mama Samia ameacha katika vituo vyao wakuu wa mikoa 6. Watano kawabadilishia rasi. Mimi sikuwepo, ni padogo hapo. Mimi na rasi wangu wote tuko hapa hapa. Nimeeleza kwenye hotuba yangu jinsi ninavyowapenda na uwezekano mkubwa hatukufanyiwa marekebisho hayo mimi na rasi wangu ni kwa sababu ya utendaji wenu. Mungu awabariki sana. Ndugu viongozi, niwape siri yangu moja. Tangu nimeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, sijawahi kujuta kufanya kazi mimi na nyinyi. Sijawahi kujuta. Juzi mama alipofanya fanya shughuli, ningeweza nikahamishwa, ningetii, lakini ningesikitika sana. Kwa sababu sasa ndio kwanza nimeanza kuwazoea. Mungu awabariki sana. Kwa namna mnavyonipa ushirikiano, najiona mimi ni mtu mwenye bahati sana, kwani mmefanya utendaji wangu wa kazi na timu yangu ya mkoa kuwa rahisi sana. Mungu awabariki sana. Matokeo ya ushirikiano wetu yamepelekea kwa sasa Manyara hatukauki kwenye vinywa vya viongozi wetu mkoa na hasa taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.